Kujuze tu kwamba kama umekuwa umefuatilia sana mambo mengi sana ya kimichezo ya Tanzania, utakuwa unaungana na mimi kwamba timu hizi mbili ambazo wanakuwa wakitambiana sana dabi ya Kariakoo, amini Simba na Yanga, washabiki wana joto la tumbo, pressure, ambapo tunaisubiri Novemba 7 waweze kukutana katika uwanja wa Mkapa. Nikaona sio kesi, sio mbaya sana kama nitawapata tawi ambalo limekuwa maarufu sana kwa muda mfupi, alafu linaamsha amsha, ambao sio tawi lingine, ni wale wazee wa kamati ya roho mbaya. Niko na msemaji wa tawi hilo pamoja na makamu wa rais wa tawi hilo. Tutapiga nao story nyingi sana kuhusiana na tawi, kuhusiana na Simba kwa ujumla. Msemaji, wewe ndio unakuwa na dhamana ya kuongelea mambo makubwa zaidi, ndio anatoa makamu na rais wanakuwa wanaongelea. Tunataka tuelewe kwa nini kamati ya roho mbaya, yaani idea ya kamati ya roho mbaya ilikuwaje?
Kwa jina naitwa Chite Junior, afisa habari wa kisasa wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports. Neno la kamati watu jua wanalichukulia tofauti sana.
Yeah.
Kamati jue jina la kamati ya Roho Mbaya ni jina kama majina mengine kama vile Simba Sports. Lakini hakuna kitu chochote kile. Sema watu wanaogopa jina.
Makamu wa rais, tuelezee kwa nini kamati ya roho mbaya.
Unajua ndugu mtangazaji, issue iko hivi. Unapoongelea neno kamati, unajumuisha mjumuisho wa watu ambao wanahitaji kufanya kitu ambacho kimsingi kina manufaa kwao. Ninapoongelea kamati, unapomalizia sentensi ya roho mbaya, unajua kitu chochote chenye maslahi ndani yake kina maudhi, si unanielewa? Yaani kitu chochote ambacho kina maslahi ndani yake kina maudhi. Na sisi tupo kwa ajili ya kuipambania Simba Sports. Na kama tunaipambania Simba Sports, ina maana tunachokihitaji ni matokeo ambayo ni chanya kiuhalisia, ambapo ndani yake unapoipata pointi 3 tayari kwa mwenzio ni maudhi tosha. Si unanielewa? Yaani unapokuwa umeshavuna pointi 3 kwa mpinzani wako tayari ni sehemu ya maudhi. Sasa tukiwa tunasadiki kuona kwamba kamati ya roho mbaya tunahitaji kupata kilicho bora, manake lazima ndani yake kwa wale ambao tunahitaji kupata faida kutoka kwao tayari ni maudhi tosha. Kwa hiyo ndio maana tumeandika ile roho mbaya. Kwa hiyo roho mbaya ile si kana kwamba tunafanya kazi ya kuuana, hapana. Badala yake tunachokidhamiria tunajua kwetu sisi kina faida, lakini ndani yake kina maudhi kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tumeita kamati ya roho mbaya. Labda nishereheshe kwa design hiyo ambao watu wanaweza wakanielewa kwa ufupi. Yeah.
Kwa watu ambao hawafahamu, kuna wengine wanasikia tu kamati ya roho mbaya wameimbwa kwenye nyimbo, kuna wengine wanawaona tu uwanjani. Maskani yenu kabisa wapi inapatikana?
Maskani yetu sisi ipo Kigogo, ofisi yetu makao makuu yani. Yaani ukitaka makao makuu ya kamati ya roho mbaya ipo Kigogo.
Ofisi.
Vitu vyote vinafanyika pale. Utake si jezi za Simba, bidhaa zote za Simba utazipata pale. Safari tunaondoka tunaenda mikoani, tunaenda taifa, tunaondokea pale. Makao makuu yetu ipo Kigogo.
Katika kuanzisha kitu chochote kina ugumu, hususan unapokutana na watu tofauti tofauti. Wakati mnaanzisha tawi lenu la kamati ya roho mbaya, nini ambacho mlikuwa mmeface mkaona huu mpira sasa Bongo unatushinda, yani kwa nini tujitolee kushangilia afu yani kuna juhudi zilikuwa zinawakwamisha, kitu gani ambacho kilikuwa kimewapa uoga?
Unajua kwanza katika maisha ya kawaida, achana na grupu kama hilo la kamati ya roho mbaya. Unapoamua kulifanya jambo kwanza jidhatiti kuona kwamba unalifanya jambo katika ukamilifu mkubwa sana. Changamoto huwa hazikosekani sehemu yoyote ile katika kufanya kisha jambo. Yaani hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Lakini udhati, kujitoa nguvu katika kuhakikisha lile jambo linakwenda, basi unaweza ukaweza kulifanya kwa 100% kwa sababu tayari umeshaeka nia, nguvu na kule kujitoa kwako. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo hapa na pale, kwa sababu utambue grupu hili kabla halijakuwa mama, yani tulikuwa watu wachache, na ili upate combination iliyokuwepo sahihi hususan kwenye grupu, na unajua utaratibu wa Simba kama Simba, ili muweze kutambulika makao makuu na klabu, lazima kuwe kuna process ambazo mnatakiwa kuzifanya ambazo zitakazo sasa wajumuisha na kuonekana kuona kwamba yes, tuna watu ambao wanaisupport Simba. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale zilikuwepo kwa sababu wakati tunalianzisha wengine walikuwa ni wageni katika Simba, na hata hizo processes zimekuwa ni sehemu ya tatizo kuweza kuzitambua.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunashukuru katika hilo tumeweza kufanikisha kwa 99% na nafikiri 1% tu imebaki ambayo inaweza ikafanya sasa, yani kamati kama kamati, hata makao makuu, achana na sasa hivi kuna vitu ambavyo vinakuja kama surprise kwa klabu kama klabu na mafansi wetu ambao wanatusupport kama kamati.
Amin. Kuanzisha kitu chochote alafu kikaja kupata fame iliyokuwa kubwa ni juhudi za watu wa wenyewe au kuwepo kuna mtu nyuma ya kile kitu. Kamati ya Roho Mbaya ni tawi ambalo halijaanzishwa muda mrefu sana, na takriban miaka 2 kama sikosei, lakini ni tawi ambalo limekuja kuwa maarufu.
Yeah. Yeah, of course.
Nini siri ya mafanikio yenu?
Ya, siri kubwa unajua bado narudi pale pale. Organization. Umeona? Mnapokuwa mnafanya jambo mkiwa tayari mmeshaweka ile misingi. Unajua kitu kikubwa ambacho kinatufelisha wanadamu ni kwa sababu tuna ile hali ya kujaribu. Yaani ukishasema najaribu, lazima ujaribiwe. Lakini ukisema na focus katika kuhakikisha hichi kinafikia manufaa, unaweza kufanikisha. Kwa hiyo wakati tunalifanya lile, tulishaanza kutengeneza pia na misingi thabiti ambayo inaweza ikatufikisha lengo letu likakamilika. Umeshanielewa? Kwa hiyo kiuhalisia tuliamua, tumeingia front in short, kuona kwamba yes, tunaamua ili kulitafuta, tutalitafuta katika misingi iliyokuwa ipo thabiti na tutakamilisha zoezi katika on time.
Msemaji, unapokuwa unaona msemaji wenu wa timu anasemwa vibaya, wewe kama wewe ambao una dream kuwa kama yeye na unajifunza naamini vingi kutoka kwake, kinakupa inakuingia kitu gani?
Ndio. Kwa kweli mimi nikisikia mtu kweli anamsema Haji Manara, kwa kweli mimi najisikia vibaya.
Manara.
Kwa sababu kwanza, yani yule tuseme ndo afisa habari wa mabingwa wa nchi. Hakuna hapa kwenye nchi yetu Tanzania ukamfananisha afisa habari yoyote na Haji Manara. Na mimi ndo maana nafuata mle mle. Anapopita yeye na mimi nipo mle mle.
Na wewe unawakera.
Na mimi nawakera, ndo maana wanaita Manara roho mbaya. Yani mle mle. Kwa hiyo mimi kweli nikisikia kweli mtu anamsema Haji Manara, mimi kwa kweli najisikia vibaya sana. Kwa kweli, yani najisikia vibaya sana kwa sababu anaipambania nchi hii. Na sio tu kwenye mpira, kwenye vile vitu ambavyo vya msingi vya kusema anasema. Kwa hiyo ndio maana unaona na kweli anawakera kweli na wanaumia. Kila mwaka tunafanyaga kazi nyingi za kijamii, tunatembelea watoto yatima, mahospitali, umeona. Na kila mwezi napo tunakuwa tumejipangia kwenda kwa watoto yatima, hospitali hizi ndogo ndogo, umeona. Lakini tunafanya vitu vingi sana vya kijamii ambavyo tunaweza sisi kama kamati ya Roho Mbaya, uongozi na memba wote, jamani leo tunaenda kwa watoto yatima, leo tunaenda huku. Na sio tu watoto yatima, yani tunaangalia wale watu ambao wa hali ya chini na katikati, umeona? Hata wale wenye uwezo zaidi tunaenda kuonesha kama sisi this is kamati ya Roho Mbaya.
Matarajio yenu kwa maboresho mlioyafanya, nini ambacho unahisi mtatarajia? Je, ile dhumuni ama lengo la timu kufika nusu finali tunaweza tukafikia kwa kikosi tulichokuwa nacho?
Simba tumefanya maboresho kulingana na mahitaji, na maboresho tuliyoyafanya kila mtu anaona kwa macho yake, sio kwa kuambiwa. Ukiangalia huyo unamuita mzee amekuja, shughuli anayoifanya inaonekana.
Onyango.
Yeah. Unajua turudi kwenye mpira halisi, mtu kama Onyango, yani kwa ligi yetu, unajua hizi issue za age, kuna nchi ambazo zimeendelea kimpira, unaweza ukamuongelea kusema kwamba age yake imekwenda. Sisi ligi yetu ni iko tough kwa uwanda huu wa Afrika, lakini huwezi ukamuongelea mtu kama Onyango kwa sababu vilabu vingi hapa ukiviangalia katika uwanda wetu hakuna vilabu ambavyo vinapenda kuingia mikataba ya wachezaji mirefu, yani miaka 4, miaka 5. 99% ya vilabu vingi miaka 2, miaka 3.
Tatu ya.
Kwa ukimwangalia Onyango umri wake kwa kupewa miaka 2 ndani ya Simba ama miaka 3, bado unaona ni mtu ambaye anaweza kwenda kumaintain kiwango chake na umri wake.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanaviongelea kwa sababu ya mihemko yao, lakini hawajaribu kuangalia na ligi zetu tunaziendesha katika muundo gani. Umeona? Onyango umri wake na kazi anayoifanya bado na uhakika kabisa ndani ya miaka 2 anakupa kitu. Miaka 3 anakupa kitu. Lakini huwezi ukafananisha na watu na misemo yani inaposemekana. Na kwa hilo, kwa kulizingatia hilo, angalia amekuja, ameingia moja kwa moja kikosini na kazi anayoifanya inaonekana. Kwa nini udoubt? Unakuja kumwangalia Bwalya. Ameingia mechi za nani dakika za mwisho katika mechi za awali, Mwisho wa siku amekuja ameanza kwenye kikosi first 11, unaona kazi anayofanya, kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia unakiona. Unakuja kumwangalia Mugalu, ameanza hivyo hivyo kidogo kidogo, siku hadi siku anaingia kwenye kikosi na anafanya kitu anachokitaka. Unahitaji kitu cha aina gani? Kama mchezaji umemchukua kama striker, tayari ana magoli ambayo katika mechi tano zote ametupia, kila mechi ametupia goli moja.
Tano katika mechi tano alizocheza.
Yaani una mdoubt vipi? Unamwangalia na huyo Onyango, mechi zote amefizi vizuri, unamdoubt vipi? Unakuja kumuona kama Bwalya, unakuta partnership iliyokuwepo pale Bwalya, Miquissone, Chama, umeona?
Chama.
Unakuta kitu ambacho kama watu wamekaa ambao mwaka mzima wako kwenye kikosi, unahitaji kitu cha aina gani? Issue iko labda tuongelee tu klabu bingwa, lakini kwa ligi ya kwetu sioni kama tuna upinzani. Upinzani upo kwa sababu utaratibu wa mechi upo pale pale. Ya lazima wewe ukutane na fulani, ukutane na fulani ili kukamilisha, lakini ukijaribu kuangalia kwenye ubora wa vikosi bado sisi tuko bora zaidi. Matokeo yanakuja kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Lakini ukiangalia ubora wa timu, jinsi gani wanavyoweza kuprocess, jinsi gani wanavyoweza kumaintain ile hali ya uwanja, jinsi gani wanavyoweza kujiposition, yani kila kitu unakiona kiko wazi na kiko vizuri. Issue tunaongelea labda kwenye klabu bingwa, kwa sababu klabu bingwa unaenda kukutana na watu ambao inawezekana hata miaka 5 imeshapita hujawahi kukutana na hiyo timu. Unachokitumia sasa ni ile statistics ya kuona kwamba sasa hivi wamecheza mechi ngapi, wameshinda ngapi.
Wameshinda ngapi?
Yani wewe unaenda kwa makadirio ya kile ambacho walichokifanya, lakini sio kukutana kama hivi ambavyo ndani ya mwaka tunakutana mara mbili mara tatu. Kwa hiyo hata kama kunakuwa na mabadiliko ni madogo sana. Kwa hiyo tunakwenda kule tukiwa tunajua kuona kwamba tunaenda kukutana na vigogo wenzetu, na wao ni machampion katika timu, katika nchi zao, na wao pia wana kitu ambacho wanahitaji kukionyesha.
Nchi zao.
Na utambue sasa hivi mpira ni biashara, kwa sababu wachezaji wengi wanapofikia klabu bingwa wanacheza kwa taaluki kubwa sana, kwa sababu wanajua ndio sehemu kubwa sana ya wao kuweza kukuza majina yao, umeona. Lakini vile vile utambue kuona kwamba mpira ndio kazi yao. Kwa hiyo kuna wakati mwingi wanautumia na nguvu kubwa sana wanaitumia kwenye kucheza klabu bingwa. Tunatarajia hata wachezaji wetu nao wataingia na nguvu hiyo hiyo, kuona kwamba ile ni sehemu sahihi ya kuweza kuitumia, kuona kwamba performance yao ndio itakayowauza, performance yao ndio itakayowafanya waonekane kuona kwamba yes, wanastahili kutoka Simba kwenda sehemu nyingine. Na kama unavyojua Simba sisi hatuna mtimanyongo. Mchezaji akihitajika na performance yake imeonekana, dau limefikia uzuri ubaoni, viongozi wetu hawana hizo, nenda kacheze.
I mean,
Yeah, kwa hiyo tusubiri ligi ianze ya klabu bingwa, alafu tutaona shughuli yake.
ili uwe mwanafamilia wa Mtanzania Digital ni kuna alama hapo ya subscribe, hebu bofya hicho kialama, then itatokea alama kengele, then bofya, utakuwa mwanafamilia na utakuwa mjanja kwa kila update ambayo itakuwa ina updateiwa hapa katika YouTube channel yetu. Utakuwa wa kwanza na sekunde 0 tu utakuwa tayari ushaipata. Nirudi kwako, msemaji. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba falsafa ya kocha wenu wa Simba na michuano ambayo Simba wanaenda kuiface ya maklabu bingwa kama hawatofika popote. Wewe msemaji wa tawi lako, lakini pia unaangalia simu yako unaifuatilia sana na falsafa ya kocha inawezekana unaifahamu vizuri. Wewe una mtazamo gani katika hili?
Ujue katika masuala ya mpira, yani inatakiwa inafika stage tumwachie kocha kama kocha. Kocha ndio mwenye maamuzi. Na watu wengi ukiangalia wanaongea sana sio watu wa mpira. Wanajitahidi sana kuchambua lakini sio watu wa mpira. Ukisema hatuwezi kufika kokote kwa sababu mpira unajua una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kuna kudraw. Hata leo hii useme umchukue kocha yoyote yani, hata umchukue labda Zidane umlete acheze Simba au afundishe Simba, bado yani itakuwa pale pale. Tunaweza tukashinda, tukafungwa au tukatolewa kabisa. Kwa hiyo yani bakie tu stage yani. Maamuzi ya kocha yaheshimiwe.
Heshimiwa.
Sio kocha mbaya, kocha mzuri, ila anapata changamoto kwa sababu wachezaji wa Simba wote moto. Yaani ajue nani aanze, nani akae benchi. Huo ndo mtihani ambao anaupata mkubwa sana. Ndio maana nakwambiaje, kuna baadhi mashabiki wengi wa mpira, mashabiki mandazi. Mtu alocheza mpira aweze akamkosoa kocha.
Siku ya Simba Day wakati Del Boss anamtambulisha Chama, alizungumza kwamba ameenda mashariki, kusini, magharibi, hajaona midfielder ataki kama yule. Lakini kuna mtu akacomment alivyoipost ile, kuna mtu akacomment chini akasema ajibu akiacha utoto Chama anasubiri. Angalia ajibu.
Of course, yani unaweza kusema ni hapo yupo sahihi au hayupo sahihi. Ajibu mchezaji mzuri.
Ila atakwama wapi?
Mimi nahisi, mimi binafsi naona kwenye kujituma. Unajua wachezaji wetu wa kibongo hawa wanalizika sana. Akiwa na nyumba na gari, mwanamke mzuri, kamaliza, ajui kama mpira ndo kazi yake. Lakini kama wanajituma wachezaji wetu wa Kitanzania, sidhani hata kama wachezaji wa kigeni tuna haja ya kuja nao, lakini wengi wanajisahau.
Mimi nikujazie hapo hapo. Katika watu ambao wakati Ajibu amekwenda Yanga waliathirika kisaikolojia na waliumia, mimi ni mmoja wapo. Mimi nikwambie kabisa. Ulimuona Shiboub?
Of course, yeah.
Shiboub. Unamuona mtu kama Chama. Unajua kuna mpira kipaji, alafu kuna ball, kuna mchezaji mpira ambao wa kujituma, ni kuutengeneza.
Wanasemaga kuna ball talent na ball machine.
Ball talent, Ball machine. Hawa wachezaji watatu niliokutajia, wana mpira mmoja wa ajabu sana. Na katika ardhi ya Tanzania ball talent, unajua Ajibu akae mwaka mzima asifanye mazoezi, lakini akiingia uwanjani atafanya kile kile alichofanya miaka miwili iliyopita. Shida inayokuja kwa Ibra ni kwamba ameridhika na alichokuwepo nacho, hahitaji nyongeza. Si unanielewa? Yaani ameridhika na alichokuwepo nacho, hahitaji nyongeza, lakini kama kile alichokuwepo nacho official angejaribu kuongeza na kitu kingine ili kupata quality zaidi ya ile. Mimi kwanza sina mategemeo kuona kwamba bado tungekuwepo naye katika ardhi ya Tanzania. Lakini kikubwa kingine ambacho kinaniumiza kichwa kwa wachezaji wengi wa Tanzania, yani hawatengenezi misingi ya kusema yes, nimeshatoka Mtibwa, niko Simba, kama natoka Simba hapa nahitaji kwenda sehemu fulani, au nimetoka Mtibwa nimekwenda Yanga, nimetoka Yanga nahitaji kwenda sehemu fulani. Wengi tunaona tukishapita hizi timu mbili tunakuwa tumeshamaliza.
Nimemaliza. Yeah.
Kwa hiyo kama mimi nikishafika Simba sifikirii tena kwenda nje, yani kuna kitu gani nahangaika nacho? Ya, kwa hiyo mimi nabaki ni normal tu kuona kwamba yes, naitumikia, napata ninachokipata. Mwisho wa siku huko nje kama nitapoteza muda, lakini ile ni nidhamu ya uoga na kutaka kuto kuongeza maisha yako yasogee kutoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine. Lakini wakati mwingine pia inawezekana ni fursa, kwa sababu sometimes nao kuna watu wengine wanatamani kutoka, lakini zile fursa sasa wanazikosa. Lakini wanazikosa katika misingi gani? Onyesha kwanza ushababi kuona kwamba yes, niko hapa sasa hivi, nataka nitoke hapa niende sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa Ajibu kama Ajibu, na bado mimi naamini kuona kwamba ana kitu kabisa, mimi naamini kwa sababu hana umri wa hivyo kuona kwamba unamshindwa kufanya, yani unamshindwa yeye kufanya kitu kingine cha ziada. Umri wake bado ni wa kawaida sana.
Na wao wakajaribu kuwakera kwa kusema kwamba wanataka kufanya mazungumzo ya awali na Clatous Chota Chama.
Kwa sababu viongozi wa Simba, ndio maana nakwambia hakuna viongozi makini kwenye mpira kama viongozi wa Simba. Kila wanachokifanya wanakijua. Sasa unakuta ndugu zetu wa upande wa pili wanajitahidi kuwachanganya mashabiki wa Simba. Sasa nawe mshabiki wa Simba ukiwa mashabiki mandazi unaungana nao wale. Unaanza nao kuwa wanakupa pressure. Na kati ya kwao yapo alafu hawajamaliza. Ya ujanja ujanja mengi wanayo. Wanakuja kuhamia upande wa pili.
Ni mchezaji kama wachezaji wengine, na wachezaji wengi wanachokiangalia ni maslahi.
Of course.
Sioni ajabu wao kufanya mazungumzo naye kwa sababu ni mchezaji na anastahili kwenda kucheza timu yoyote. Yaani mimi siangalii tu Simba. Chama hata ukimpeleka Kaizer Chiefs, ukimpeleka Orlando kwa sasa hivi lazima ataonyesha. Shida tu kwa sababu watu wengi wanaangalia vigezo vya umri, nafikiri kwenye timu za nyingine hizo inakuwa ni ngumu pia.
Inakuwa ni ngumu kupita.
Lakini bado kwenye ligi yetu tunaona ni mtu ambaye stahiki na anaweza kuendelea kumudu. Kwa hata Yanga kumhitaji si kitu kibaya. Shida linakuja kwenye maslahi.
Taweza
Wataweza? Sababu hata sisi kwenye hali ya kawaida kumuoa mwanamke ni tendo la siku moja, lakini kummaintain mwanamke ni tendo la maisha.
kumhudumia. Kweli.
Umeshanielewa?
Ni tendo la maisha.
Unaweza maisha.
Na hata katika vitu vikubwa ambavyo vinafelisha wao ni kimojawapo ni hichi. Wanasajili kweli, lakini kuweza sasa zile stahiki zao kuzipata kwa wakati ndizo zinazopelekea watu wanaondoka, wakina Laminelo wanaenda huko, wanatumiwa huko huko vocha zao, wanarudi tena, umeona hivyo. Kwa hiyo kumuhitaji sio swala baya, na kama watakuwa wamefikia mwafaka wanaweza wakamchukua, kwa sababu yule si anaangalia maslahi. Lakini kwa Simba hii, kwa moto ule, Simba kumwachia Chama kiolela olela kama kuku wa broiler ni ngumu aisee.